Naarifiwa kwamba tuko na mwanahabari wetu Collins Shitiabai katika kaunti ya Trans Nzoia. Yuko mjini Kitale pia vile vile, nafikiri anajumuika na wadau wakiwemo wakulima kuhusiana na zogo hili ambalo limewakumba wakulima kwa muda mrefu tu, masuala ya malipo na kadhalika. Shitiabai, na kuona huko katika shamba la miwa, pengine utueleze kwanza ni eneo gani hilo, pengine watazamaji waweze kufahamu pia kwamba kaunti ya Kitale kuna wakulima ambao kidogo wanakuza miwa, na je, wao wana afueni ama pia vile vile wako katika matatizo haya haya ambayo tunayazungumzia?
Asante Nimrod. Huku naelewa ni kwamba ni kwenu, na katika eneo ambalo nilipo ni katika eneo bunge la kwanza, eneo la Matisi. Wengi wa wakazi wa hapa wameamua kubadilisha kilimo chao kutoka katika kilimo cha mahindi na kuweza kuingilia kilimo cha miwa, kwani nimeweza kuwa nikizungumza nao nikingojea kuja moja kwa moja hewani. Wanasema kwamba kilimo cha miwa kinalipa haraka ikitofautishwa na kilimo cha mahindi. Pia itazingatiwa kwamba hakuna kampuni ya kutengeneza sukari katika kaunti ya Trans Nzoia, licha ya eneo la Trans Nzoia kuwa na mashamba makubwa makubwa ambayo sasa yanakaliwa na zao la miwa. Wakazi wa hapa pia wamekuwa wakikabiliwa na changamoto ya kutekeleza kilimo hiki, kwani baadhi ya viongozi wamekuwa wakipinga hatua ya wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia kuanza kutekeleza kilimo cha miwa, wakisema kwamba kaunti ya Trans Nzoia ilifaa ikuwe ikitekeleza kilimo cha mahindi peke yake kwa sababu inatambulika kama ghala la taifa la chakula. Na baadhi ya wakulima ambao nitazungumza nao waweze kutuambia licha ya changamoto ambazo zinawakabili wakulima wa miwa katika maeneo mengine, wao ni kwa nini wameamua kubadilisha kutoka kilimo cha mahindi na kuweza kuingia katika kilimo cha miwa. Ni kwa nini mmebadilisha kilimo cha mahindi na mmeingia kilimo cha miwa, na ni changamoto gani ambazo mnakabiliana nazo? Songea hapa,
Ni Moses Wafula, mkulima
angalia.
wa miwa Trans Nzoia. Tumebadilisha kwa sababu ya gharama. Haswa miwa nikilima mara moja shamba, nikishalima mara moja shamba ndapanda ndavuna mara tatu kwa hiyo miwa. Ndakata mara ya kwanza, ya pili, ya tatu. Na mahindi nikishalima tu gharama ni ile, lakini navuna mara moja tu itakuwa gharama yangu imeisha pale pale. Kitu ingine ni kwamba mahindi haswa saa hizi bei ni mbovu sana. Hata sasa uking'ang'ana mahindi ona sasa wakulima wauzi mahindi imekaa tu kwa manyumba, lakini miwa nikishakata tu hivi nisafirishe West Kenya na contract nao. Nikishakata hao wananipea pesa zangu haraka. Sasa naona ni heri nilime miwa kuliko mahindi.
Sasa hebu tuambie wewe ulianza kulima mahindi muda gani na pia changamoto gani ambazo unakabiliana nazo? Kuna baadhi ya malipo ambayo unadai hizo kampuni za kutengeneza sukari.
Kampuni ya kutengeneza sukari si sema tuna shida sana kulipa, kwa sababu ukishawapea miwa yako unaongojea kwa masiku tu yenye umekuahidi na unapata pesa zako, lakini mahindi unaweza peana kule wakwambia ngojea kesho utakulipa, wiki kesho, wiki kesho, unapata karibu miezi 6 imeisha hujailipwa, na wewe umetegemea hizo pesa pengine urudishe kwa shamba ulime tena. Sasa kwa huo muda unapata kwamba umeenda hasara kubwa sana, kwa sababu umeongojea kulima hauna, umekopa pesa zile ulichukua kwa banki ili ufanye ukulima na hujapata pesa zako. Sasa unapata kazi ya ukulima ya mahindi imetuletea shida sana, ndio maana tumehamia kwa miwa.
Okay. Ni changamoto zipi ambazo mnakabiliana nazo kama wakulima wa miwa katika eneo hili? Kwa sababu tunapata wale wakulima katika maeneo ya Bungoma na maeneo ya Kakamega wanakabiliwa na changamoto si haba katika kutekeleza kilimo hiki, kwa sababu wanasema wanadai fedha nyingi kampuni hizo. Na nyinyi mmewezaje kufanya kilimo hiki bila kuwa na madeni mengi katika kampuni hizo?
Sasa nadhani changamoto yenye tuko nayo hapa saa hizi ni kamba tunaomba ikuje karibu, kwa sababu saa hii tukishakata miwa hapa inabidi tusafirishe mpaka West Kenya ambao ni mahali parefu sana. Tukiomba kampuni ya miwa pia kuja translate company hapa ili tukivuna mavuno yetu ikuwe rahisi kufika haraka.
Hebu utuambie ni kwa nini wewe umeamua kujiingiza katika kilimo cha miwa na kuachana na kilimo cha mahindi, na pia kama mnakabiliwa na changamoto zozote katika kilimo hiki cha miwa.
Hapa kwa majina naitwa Japan, Mzee Japan, jina la utani au jina kamili naitwa Peter Mbage. Na sisi hapa kama wakulima wa mahindi tumekuwa na shida kubwa kwa juu ya ajili ya bei, na vile serikali inaweka mikakati ya kuweka bei ambayo imewekwa hasa wakati huu si bei ambayo inaweza kuridhisha wakulima. Kwa hivyo watu wameamua waende kwa kilimo cha miwa, kwa sababu hata ukiangalia miwa ile iko hapa saa hizi ni miwa inastahili hata wakati wa kiangazi. Kwa hivyo tukiingia katika biashara ya miwa tunaona ni afadhali.
Changamoto zenu?
Changamoto zetu ni kutoka kwa mikakati ambayo inawekwa na serikali, kwa sababu wakulima wa mahindi hawapati pesa kwa wakati ambao unafaa. Wakati huu ni wa shule, lakini pesa hakuna.
Nyinyi kama wakulima wa miwa mnakabiliwa na changamoto zipi tukitofautisha na wale ambao wako katika maeneo ya Bungoma na Kakamega?
Sasa changamoto iliyoko hapa ni hali ya transport, ni kwa sababu kutoka hapa kuelekea katika factory gharama ni kubwa. Kwa hivyo changamoto hizo za gharama, kama wahusika wa miwa wale wananua, kama wataleta factory hapa iwe karibu, itakuwa vizuri na gharama itakuja chini na miwa itakuwa na faida zaidi.
Kama ulivyosikia Nimrod, wakulima hawa wanasema hawakabiliwi na changamoto si haba, kwani kufikia sasa wameweza kuandikishana kandarasi na kampuni ya kutengeneza sukari katika eneo la Bungoma, ambapo wanasafirisha miwa kutoka eneo hili karibu kilomita 80 hivi hadi kufika katika kampuni hiyo, kwa sababu wameandikishana nao kampuni, na hiyo kampuni wanasema we panda miwa utuletee miwa kiasi fulani, alafu sisi tutakulipa kwa muda fulani. Na wanasema hawajakuwa wakipokea matatizo yote kutokana na malipo yao. Changamoto tu ambazo wanakabiliana nao ni kwamba zao la miwa bado baadhi ya viongozi wanapiga vita zao hili lisiweze kuwa katika kaunti ya Trans Nzoia, kwa sababu pia zao hili wanasema linasababisha magonjwa katika zao la mahindi ambalo linapandwa sana katika eneo hilo. Hiyo ni mojawapo ya changamoto ambayo wakulima wa miwa wanakumbana nazo katika eneo hili. Kutoka kwangu hapa katika eneo la Matisi, kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Colin Shitiabai na kurejesha kwako Nimrod Taabu.
Shitiabai, asante sana.